Haya, wale wa Kristo, Bwana asifiwe. Waislamu, salamu alaikum. Mimi niko hapa, hakuna time ya kuzungumza, lakini nasema Raila Amolo Odinga anafaa kuwa rais wa Kenya. Nataka nione kwa mikono hadharani. Wangapi wanasema Raila Amolo Odinga awe rais wa Kenya mwaka ujao? Mikono juu, mikono juu. Sasa baba, naomba niruhusu kwa mkutano huu nianze na Mathayo 7:21. Yesu anasema si kila mtu anaambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Maana wengi watakuja siku ile waseme, Bwana Bwana, kwa jina lako tulifanya miujiza. Ndipo nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu enyi msema maovu. Kumbe jamani, ukimwona mtu afanya harambee kanisani, ajenga makanisa, avaa misalaba, kwa mujibu wa Yesu haimaanishi enda mbinguni. Nataka sasa niulize, hasa kama mtu anafanya hayo na haendi mbinguni, Bwana Yesu tufanye nini? Mathayo 7:30, Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo, wanawajia na vazi la kondoo, lakini ndani umbwa mwitu mkali. Sasa tuangalie baina ya baba na Mheshimiwa Ruto, nani amevaa ngozi ya kondoo na ni mbwa mwitu mkali? Jomo Kenyatta hakuchoma kanisa, kweli urongo? Rais Moi hakuchoma kanisa wala msikiti, kweli urongo? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuchoma kanisa wala msikiti, kweli urongo? Baba alipokuwa waziri mkuu na Mheshimiwa Kibaki hakuchoma kanisa wala msikiti, kweli urongo? Nauliza, mtu wa wheelbarrow hakuchoma kanisa Kiambaa? Sasa ikiwa mtu anaweza kuchoma kanisa, ndani mna kina mama, muna watoto, muna wazee, watu wazima, halafu mtu kama huyu achome kanisa akiwa amefunga nje, ukimpa urais hatachoma Kenya huyu. Kuchoma kanisa, msikiti, hekalu ni haramu kwenye Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiwekewa baba hapa ambaye hakuchoma kanisa na wheelbarrow hapa imechoma kanisa, utachagua nani wewe?
Asante Sheikh. Asante Sheikh.
Ukichagua aliyechoma kanisa, huendi jahanamu wewe.
Asante Sheikh.
Salamu alaikum. Baba, mwaka ujao tumchague awe rais wa Kenya.
Ukunda.